Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can believe kwamba Faith Kathambi is a homeowner. Kwa wale ambao hawajui, Faith Kathambi ni mwanamke ambaye alitrend few weeks ago baada ya kuonekana kwenye video akipigwa kiunyama baada ya kuiba unga wa ngano ambao alikuwa ampikie mtoto wake mchanga kwa sababu hakuwa na kitu chochote cha kumpikia. Na hiki kisanga kiliweza kuwaghadhabisha Wakenya ikiwemo Kenyan philanthropist na pia President of Comedy Africa Eric Omondi ambaye alijitokeza na kubadilisha maisha ya mwanadada anda Sisi kwa Sisi ambao walijitokeza na kuchanga kile ambacho walikuwa nacho kuhakikisha Faith Kathambi amepata kashamba na amejengewa nyumba. Ona jinsi ambavyo Eric Omondi amebadilisha maisha ya Faith Kathambi hadi sasa amekuwa mrembo kweli kweli, anatabasamu. Eric Omondi alishare hizi news kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo alicaption hii video na kusema hivi: "God wins, team Sisi kwa Sisi, you are slowly but surely making history, changing lives and impacting community. May God abundantly bless those that give. A very big thank you to KPFC Builders Hardware for offering all the materials to finish the house. God bless KPFC Builders Hardware. Faith is not only a landowner but also a homeowner. Mungu abariki timu Sisi kwa Sisi." Na hii video iliweza kupokelewa vyema kabisa. Wa kwanza alikuwa Talio Yando, alisema, "May God protect you Eric, may he keep you, you carry such a heavy load, thank you." Na kuna huyo anaitwa DJ Gushi 254 alisema mpaka amegrow, amerudi mali safi. Amami Hook akasema, "Now let's build her a security wall and a gate and have the compound done." Na kuna huyu pia anaitwa Dida Sheps Kitchen anasema God is good, akiamua kukupa na kupa kwa wakati wake, na kwambia Faith amekuwa mrembo zaidi kwa sababu ya timu Sisi kwa Sisi ambao wameweza kurudisha tabasamu kwenye uso wake ambayo ilikuwa imenyakuriwa. Guys, what's your comments about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates like this.